Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Swali langu,
Ndiyo.
ndoa inapofungwa wachungaji huwa nasema kwamba kilichoungamanishwa na Mungu mwanadamu asikitenganishe.
Yes.
Sasa swali inakuja, talaka inaanzia wapi wakati Mungu ameshaunganisha?
Na hiyo sio wachungaji wanasema, hiyo ni Biblia.
Asante.
Sio mchungaji, mchungaji asisingiziwe. Hiyo ni Biblia. Talaka watu wanapeana kwa sababu ndoa ina matamko matatu. Tamko la kwanza la wazazi wanatoa mahari, au sio? Tamko la pili la serikali, kile cheti cha serikali, la tangazo la serikali. Tamko la tatu la imani. Musa aliulizwa hilo swali, nini Yesu aliulizwa. Mbona Musa wakati fulani aliruhusu talaka? Yesu akasema kwa ajili ya ugumu wa mioyo yenu. Watu wanaopeana talaka ni watu wenye ugumu wa mioyo, hawataki kubadilika huyo. Wagumu. Na sasa kanisa halitoi talaka. Unakwenda huko kwenye sehemu ya pili, uwe mataifa mkaachane huko. Sisi kazi yetu ni kufunga tu. Ukitaka kuachana, mtafute Mungu akufungulie ndoa yako. Maana ndoa inafungwa na Mungu mwenyewe. Kazi yetu sisi kufunga. Labda kama mnataka kuoana, zamani tunawatenganisha kwa muda, msiuane, ili mioyo yenu ipate amani, mrudiane tena. Amen. Talaka sio mpango wa kanisa, talaka ni mpango wa dunia. Kasome Malaki sura ya 2 ule mstari wa 16, anasema Mungu anachukia kuachana. Amen. Yes, Mungu anachukia. Na mkiachana maana yake mmoja ameshakufa huyo. Ndio tafsiri yake. Amen. Sasa yule aliyeleta fujo ndo marehemu, anatembea ki marehemu tayari. Amen. Si kifo ndio kinawatenganisha, sio mmeachana, ila aliyekubali kuachana ndo marehemu huyo. Yuko duniani kitu shamzika marehemu. Sasa wewe unakubali kuwa marehemu? Amen. Haleluya. Wote wanaoachana ni marehemu, na anayeacha mke akaoa mwingine ni mzinzi, na yule mchungaji aliyefungisha ndoa mzinzi, wale wanaoshangilia wote wazinzi, wakina mama mkwe wazinzi, wote wazinzi, wote moto. Wale wanaoambia wote wachaneni, huo mwingine wazinzi wote wale. Wanaopiga kelele kwenye ndoa, sio wazinzi watupo, wanaruka wazinzi. Sherehe ya wazinzi wote. Kile kinachooa kizinzi, kile kinachooa kizinzi, kichungaji kizinzi, kipiga kelele kizinzi, mama mkwe mzinzi, baba mkwe mzinzi, waimba kwaya wazinzi wote, wazinzi wote moto. Utaepukaje? Wewe kula keki, unakula keki ya uzinzi, unakula dafu ya uzinzi. Amen. Wote MC mzinzi, yaani hata mbuzi hata wote mbuzi mzinzi. Hakuna kinachopona hapo. Amen. Haponi mtu na achomoki mtu. Hatoki mtu. Moto ukishuka wote na kibudafu chenu na kikeki chenu, vile vinavyofungwa champagne vyote vizinzi. Sisi tunatanguliaga vingine, tunacheza cheza namna hii. Tunatanguliza watu vizinzi vyote vile. Yaani umeniuliza swali zuri ujue. Leo yangu kaacha mke akapata tabu. Mpaka jela ameenda ujue. Ameenda mahali pengine akafungishwa ndoa, amefarakana. Ukioa mara ya pili huoi kwa upendo. Unaoa kwa ajili ya faraja. Upendo unakuwa mara hii labda kama mjane, na ukimuoa mwanamke mjane au mwanamume mjane umjue namna ya kuishi naye, maana mume wake hawakuachana, amefariki ghafla. Wakati mwingine atamzungumza hata kama mko kitandani, unajua baba fulani bwana, hii na wewe uko pale pale, hii anamtaja mtu wake. Ndio ukizaa na mtoto wa mtu muoe. Amen. Wewe ukimwacha huyo, alafu kwenye sherehe mnafanya sherehe mahali, atakuja mama yake. Wewe sasa umeoa mtu ambaye kashazalisha kakimbia, atakuja mama yake kwenye sherehe. Pale watasema mama mtoto na baba nendeni pembeni mkazungumze, ndio anaperusha ngumi sasa. Mkanong'one, zilipendwa, wanakumbukana zilipendwa. Watafanya uzinduzi tu. Amen.